Karibu Love Life Academy. Leo tuna topic inasema umezini na bosi wako, mchumba wako au mtumishi wako au shehe wako au rafiki yako au ndugu yako. Tegemea kukumbwa na haya nane kama unahitaji ndoa au kama unahitaji maisha yenye baraka. Cha kwanza, laana. Chochote unachokifanya kisichompendeza Mungu kinatengeneza laana. Maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, lakini pia maandiko yanasema kwamba hakika unapolala na mtu kabla ya ndoa, ina maana unafanya kitu kitakachopoteza nuru ya maisha yako. Cha pili, kukataliwa kutatokea. Wengi baada ya kuzini na watu leo wanakataliwa. Cha tatu, aibu itaanza kukupata. Cha nne ni kupoteza thamani yako kama mwanamke au mwanaume. Lakini cha tano ni kupuuzwa. Wengi ambao wamezini na watu baada ya muda wamepuuzwa, leo wamefanana au wamefananishwa na gari lililoisha mafuta au gari bovu, hata kama wewe unajiona wa thamani, lakini mbele ya mtu huyo na mbele ya Mungu sasa huna tena maana. Lakini kitu cha sita ni kupoteza ndoa au uwezekano wa ndoa, kwa sababu akishapata mtu anachokihitaji anataka nini tena? Wanadada wengi wanajiweka rahisi, wanajiuza kwa bei che, kwa kujitoa kama kalanga za kusaga katikati ya mchuzi. Sasa hichi ni kitu ambacho unaona ni kama unatengeneza faida, lakini ni hasara ya maisha yako. Lakini kitu cha saba, utaanza kupigania mahusiano. Yule ambaye angekupigania angekuweka kama kitu cha thamani, lakini baadaye utaanza wewe kupambania, sababu sasa umeshatoka kwenye level ya ubora ya uthamani, umeshakuwa ni chombo kilichotumika ambacho hakina upya tena. Lakini nane, maumivu ya moyo. Wengi leo wamechukua sumu, wanataka kujiua. Wengi leo wanataka kujinyonga. Wengi leo wamekata tamaa, wana maumivu ya moyo, hawajui wafanye nini, kwa sababu wamecheza mchezo wa kamali kwenye uchumba au na watu ambao wangewaheshimu, wangethamini maisha yao, lakini leo wamefanya blunders kwenye maisha yao. Sasa chunguza, angalia na tafakari kama kitu hicho umekifanya, lakini unaweza kumrudia Mungu na kuanza kuweka mipaka kwenye maisha yako. Hapo ndipo utaweza kupata baraka za ndoa na Mungu kukusaidia. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.